Bwana, weekend yako ilikuwa vipi? Ilikuwa safi kabisa. Mi weekend yangu bwana niliimaliza pale Dodoma. Michezo yote ya CAF Champions League na Confederation Cup niliitazama nikiwa Brand Hotel pale. Then mapema sana jana nikarejea usiku, leo niko Dar es Salaam napiga story na chuma cha Mjerumani. Nitakupa habari zao vizuri sana Brand Hotel, lakini JNR Mtito Unisex Saloon ndio ambao wamenipendezesha siku hii ya leo, naonekana smart kabisa. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu anaitwa AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Chuma cha Mjerumani huyu hapa. Chuma cha Mjerumani, vipi?
Kila kitu kiko vizuri.
Monday ni ya blue.
Wayoga napenda kuita Blue Monday. Kwa hiyo mimi niko vizuri. Sina kipengele hapo. Labda ukiletewe lete maswali.
Kipengele ni kwamba bingwa mara 31 Yanga Afrika wenyewe wanawaita wameweza kufungwa pale kwenye ardhi ya Malawi. Kwenye makaratasi tulipa nafasi kubwa Yanga. Unafikiri kwenye ule mchezo umeuonaje na wapi ambapo Young Africans walikosea?
Kwanza swali kuwa kubwa kwa mabingwa kama ulivyosema mara 31 wananchi Yanga Africans kufungwa, na stori kuwa kubwa sana ni ukubwa wa Yanga. Imefungwa KMC hapa, kuna mtu kahoji? Hakuna. Si ndio? Singida Black Stars imepata sare ugenini. Kuna mtu anahoji zaidi ya kupongeza? Sasa mpaka wachambuzi wengine wameenda mbali, mimi si laumu Singida. Unaelewa vizuri? Lakini ni kutokana na uelewa wa mtu. Lakini Yanga kusemwa kwake ni kutokana na uongozi bora, wachezaji bora na mafanikio ya Yanga. Na ndio maana ni ngumu kuifananisha Yanga na timu nyingine nchi hii, ila unaifananisha Yanga hii na Yanga ile, maanake ni Yanga square. Utakapoona klabu umeshindwa kuikompea na timu nyingine, maanake hiyo timu imeshindikana. Kwa Young Africans inanasibishwa na Yanga hiyo hiyo kutokana na mafanikio yake, kutokana na wachezaji wake, kutokana na ukubwa na uongozi wao namna ambavyo ulivyo. She Yanga ni kubwa, uje kusikia mtu anapiga kelele kwamba yani eti KMC imefungwa, TRA United imefungwa. Ndio maana leo hii Ahly, si ndio, ikiondolewa hatua ya nusu finali, bonge moja la story, kwa sababu sio maisha ambayo Ahly imezoea. Sio, unaelewa vizuri? Kwa Young Africans kujadiliwa au kuwa trended katika mitandao ya kijamii ni kutokana na mafanikio na undava wake katika soka la Tanzania. Sio, unaelewa vizuri? Nikirudi katika game, the way ambavyo kocha Romain Folz approach yake ilikuwa ni nzuri sana, si ndio? Lakini mimi nilikuwa kwanza kusema huyu kocha asilaumiwe sasa, si ndio? Kwa sababu timu inapata matokeo chanya. Katika kitu ambacho nilikuwa nakiamini mimi ni kwamba kocha kuna kitu ambacho anakitaka atakipata. Lakini kocha the way ambavyo siku hivyo zidi kusonga mbele, tunarudi pale pale. Yanga ni lidude likubwa sana kuliko kocha Romain Folz. Kwa Romain Folz alikuwa, Yanga ilikuwa inamuelemea. Unanipata vizuri? Yanga ilikuwa inamuelemea, inamgandamiza, ni mzigo mzito sana. Sawa? Kuliko ni maarifa ya kocha Romain Folz. Ana mbinu zake, lakini the way ambavyo zikienda kwa wachezaji zinagonga mwamba. Kwa maana gani? Romain Folz na mbinu zake na wachezaji, kile ambacho anaimpose kwa wachezaji kilikuwa hakiklik. Sawa? Sio kwa sababu ya ubora wa wachezaji wa Yanga ni mdogo, hapana. Ila kuna mambo yalikuwa hayaendi sawa, the way ambavyo anavyopeleka ujumbe wa kiufundi kwa wachezaji. Wachezaji wa Yanga walikuwa hamtaki kocha.
Ambokile bwana.
Asimetaka niseme?
Wachezaji walikuwa hawamtaki kocha.
Wa Young Africans walikuwa hawamuelewi kocha na hawamtaki. Kwa chochote ambacho alikuwa na impose kwa wachezaji ilikuwa ni ngumu kuweza kukipata. Na hii inaweza katokea kwenye timu yoyote duniani. Kwenye timu yoyote duniani. Mfano, leo hii Liverpool ni moja kati ya timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana EPL. Si ndio? Mpaka dakika hii imefungwa mechi 4 mtawalia.
Manchester pia.
Ikiwemo Manchester mbovu vibaya mno duniani imefunga Liverpool.
Take radhi mashabiki wa Manchester.
Manchester United ni moja kati ya timu mbovu duniani. Yes.
Hata kama na Manchester wakiandamana, huo ndio uhalisia. Wanapata vizuri. Ile imekuwa kama ni fluke. Umekomalia leo Yanga, kesho enda kufungwa. Unaelewa vizuri? Kwangu mimi Romain Folz Young Africans ilikuwa imemuelemea. Na niwapongeze viongozi wa Young Africans kwa kugundua mapema kwamba huyu kocha, huu mzigo ni mzito, hauwezi, piga chini.
Sio mashabiki. Mashabiki maana walijua mapema na walisema, nyie mkasema wampe kocha muda.
Unapoizungumza Yanga inahusisha viongozi na washabiki. Kwa ni mawazo ambayo yameendana pamoja. Wote wameshajua kwamba huku wanakoelekea siko kuzuri, wakafanya maamuzi. Young Africans kufukuza kocha sio mara ya kwanza au kumnyoa kocha. Lakini mimi ninawapongeza viongozi na washabiki wa Yanga kwa kuungana kwa kitu kimoja, sawa, kuangalia taasisi yao inakoelekea ni wapi, si ndio? Kama inakoelekea siko kuzuri, acha wafanye maamuzi sahihi, na hii ilikuwa ni muda sahihi kuona kwamba hapa sio sawa. Taarifa mbaya sana kwa Simba na vilabu vingine. Young Africans kumpiga kocha chini Romain Folz sio jambo la kufurahi.
Kwa nini?
Yanga ni timu ambayo ina wachezaji bora vibaya mno katika ligi yetu. Licha ya kuwa hata ziko timu nyingine zina wachezaji bora pia. Lakini kitendo cha timu kubwa kama Yanga kumfukuza kocha ambaye alikuwa anaelemewa na Young Africans sio taarifa nzuri kwa Azam, sio taarifa nzuri kwa Simba, sio taarifa nzuri kwa Singida Black Stars. Huo ndio uhalisia. Ngoja aje kocha.
Ina maana kwamba Romain Folz alikuwa anashusha viwango vya wachezaji?
Sio kushusha. Yaani ilikuwa ni mbinu zake anavyozipeleka kwa wachezaji zinagonga mwamba, hakuna maelewano. Taa ya kijani na nyekundu zikiwaka na baki. Wanipata vizuri. Kwa hiyo ni kwamba kocha Yanga hii ilikuwa ni kubwa kuliko Romain Folz. Lakini kocha Romain Folz kunyolewa ndani ya Young Africans, hii taarifa ni mbaya sana kwa Simba. Nyie chekeni, lakini hii ni taarifa mbaya sana kwa Azam FC. Kwa the way ambavyo ninavyoona mimi, Young Africans ina wachezaji wazuri, ina wachezaji bora. Sitaki kuamini kwamba eti Yanga ina wachezaji wabovu, sio kweli. Ushakutana na timu kocha kaondoka, ambaye anakuja gari imewaka. Naiona hii Young Africans. Lakini hata katika mechi ya marejeano dhidi ya wale jamaa Silver, kama ikitokea Young Africans imeondoshwa katika mashindano haya katika raundi hii, wachezaji wa Young Africans hawastahili kuchukua mshahara wa mwezi miwili.
Bwana.
Unaondolewaje na timu mbovu kama ile Silver?
Wakina Uchizi Vunga wabovu.
Sikiliza, yule Uchizi Vunga anapaswa kupewa uchizi Benjamin Mkapa. Leo Yanga kama ikitokea haijafuzu katika hatua ya makundi kwa kikosi kile cha Silver, wachezaji wa Yanga wastahili kupata mshahara miezi miwili. Why? Quality waliokuwa nayo. Kweli kocha walikuwa hawaelewani katika mapokeo ya mbinu ya kiufundi na kimbinu. Sawa. Wanataka nini kwa hivi sasa? Si ndio? Maana yake wana kila sababu ya kuheshimisha nchi. Kwa maana kwamba taifa lipate sifa kubwa. Timu nne zinakwenda katika hatua ya makundi wakiongozwa na timu yenye mafanikio zaidi nchini Tanzania ni Young Africans. Alafu kitu cha kushangaa na kusikitika, Young Africans ukitaka uone ukubwa wake ni kwamba leo hii kuna timu imegongwa mara 6 mfululizo inashangilia Yanga ikifungwa na timu nyingine. Wewe mbona mfungi? Ikliki. Katika jambo la kushangaza, hii Yanga inafungwa na timu nyingine, timu ambayo imegongwa mara 6 mfululizo inashangilia. Wewe mbona mfungi?
Si ndio wanasema kwamba mpira hapa mazonge mazonge.
Mazonge mazonge wapi? Kuna magoli mengi umejifunga wewe mwenyewe, ni mazonge mazonge. Kwa hiyo kuna mboko analogwa. Haya, tumeleta waamuzi kutoka nje. Wewe umegongwa wewe. Sasa kwa ndio maana nikasema Young Africans wanaleta kilio kingine kwa mimi ninavyoona. Kumuondoa huyu kocha ambaye alikuwa anavaa kiatu namba 28, mguu wake namba 28, kiatu namba 42. Ule ndio uhalisia. Romain Folz Yanga kumpalia kuja kocha mwingine sio habari njema hata kidogo. Young Africans wanapaswa kuboresha makosa ambayo wameyafanya kwenye mechi dhidi ya Silver. Wakina Uchizi Vunga kutakata namna ile. Ukiangalia Romain Folz Yanga ilikuwa inamuelemea hata katika mipango wakati mechi inaendelea. Umenipata vizuri? Na ndio maana nasema Yanga ni aheri wameshtuka mapema. Kushtuka mapema huku ni kama vile ambavyo walishtuka mapema kuona kuna uhuni katika bodi ya ligi, kwamba kuna bingwa anaandaliwa. Baada ya kushtuka wakachukua ubingwa.
Sasa hii baada ya kushtuka, mimi kwangu nawaona kama wachezaji wanajitambua kweli, Yanga haina wachezaji wabovu. Na kama ikitokea Yanga imeondolewa hatua ya iza au haijaingia hatua ya makundi, wachezaji wa Yanga hawapaswi kupata mshahara miezi miwili.
Lakini kwa viwango chuma cha Mjerumani unavyoona wachezaji wa Yanga walivyokuwa wakicheza, wakina Andy Boyeli wanapata nafasi lakini wanashindwa kuzionyesha. Hapo tunamlaumu kocha.
Mimi kwangu naweza nikasema kitu kimoja. Nafasi ambazo Yanga walizipata ni half chance sana, tena ni ngumu. Ukimwangalia Andy Boyeli wakati ule mpira anataka kuupiga, kulikuwa kuna nani pale? Yaani yuko na mtu eneo ambapo apige mpaka mpira unakwenda kona, sio kwa bahati mbaya. Wanipata vizuri? Angalia chance ambazo Yanga walitengeneza kulingana na jamaa walikuwa wanacheza sana kwenye eneo lao low block. Unakuja kuona kocha katika mpango kazi wake bado Romain Folz alikuwa na changamoto ya kuusoma mchezo kwamba nikimtoa Mudathiri ana hasara gani kwenye kikosi. Yanga ukiwaangalia kuna time walikuwa wanakosa ubunifu. Sawa, alipotoka Mudathiri balance ikapotea, anakuja kuingiza mchezaji ambaye haji kuifanya timu iwe na balance. Wanipata vizuri? Mudathiri ana changamoto ya creativity, lakini ana uwezo wa kuifanya timu kuwa na balance. Maanake mimi nilichokuwa nakiamini ni kwamba kwa game ya away kucheza katika mpango kazi wa discipline kubwa, kuwafanya jamaa kuwapunguzia mikimbio kwa sababu wako nyumbani, ingiza viungo wengi katika eneo lile. Wanipata vizuri? Mfano kocha Simba alipowasoma wale jamaa akaja kusema hawa wanapenda kucheza. Kwa hiyo kama wanapenda kucheza, acha niweke watu ambao wanapenda kutembea na mpira. Kutembea na mpira na kupiga pasi, ndio kaona jana mabadiliko. Aua ukamwona Kamara, wote wamekuja dipo wanacheza katikati hapo. Wanacheza, timu inatembea. Si ndio? Kagoma anakuja kuingia dakika za jioni. Alijua kabisa hapa kwa namna ambavyo hawa jamaa wanavyotembea, Kagoma muda wote atapata kadi kama ilivyokuwa kasumba yake. Kwa alichokifanya ni kusoma na, nataka nipate watu ambao wanakaa na mali wanaachia pasi, timu itembee. Unaona vizuri? Kocha Roman anakuja kumtoa Mudathiri katika kipindi ambacho anajua wale jamaa kipindi cha pili watakuja kufungua, sababu kipindi cha kwanza goli hajapatikana. Kwa kama atakuja kufunguka, ilikuwa ni vyema kuongeza eneo zima la kujilinda, kupata alama moja away ni very potential. Wanipata vizuri? Halishindwa kuwa game changer. Game changer ni kocha ambaye hata kama timu inaipokea wakati wa mashindano ina change muda huo huo. Unaona ninachosema? Kwa nini maana yake Yanga wanapaswa kuja kupata kocha ambaye ni game changer, ana uwezo wa kusoma. Shehe, mimi nakwambia akina Balakonte ni kukataa tu mifumo ya yule kocha. Shehe, Yanga tu kuchukua mchezaji Galasa kutoka Tunisia. Mimi ninachokwambia.
Sawa. Kwa tutarajie nini sasa kwenye mchezo wa marudiano? Kocha mkuu hayupo, yuko Patrick Mabedi ambaye alikuwa kocha msaidizi, na tumesikia baada ya mechi ile kutamatika wachezaji wa Silver Strikers wamefurahi kwanza kuifunga timu kubwa Yanga na wanaahidi kuja kufanya maajabu Benjamin Mkapa.
Kwanza kuifunga Yanga ni fahari kubwa sana. Kuifunga Yanga unapata brandi. Kuifunga Yanga unapata value. Lazima ipande kwako kwa sababu umeifunga Young Africans.
Ukizifunga value yake imepanda.
Imepanda kwa sababu umeifunga Young Africans. Utaka na mango afunga Nyasa Big Bullet huko na angempandisha wapi? Kwa sababu lazima ujue umeifunga timu ambayo ishawahi kuwa bingwa. Amini ishafika finali michuano ya Confederation. Lakini pia ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo. She, utakosa brand, utakosa value. Utakosa hicho kitu.
Najua.
Asikatai ni mchezaji mzuri, lakini kwenye game kuna mpango mkakati. Sawa, how unawakamata opponent, how unawasoma opponent. Romain Folz alikuwa na changamoto hiyo. Umenipata vizuri? Ndio maana mimi nasema ni aheri wameligundua hili. Kama ingekuwa ndio mechi ya mwisho wamefungua hapa, maana yake hatua makundi hawapo tena, ungekuwa ni msiba. Bado Young Africans inayo nafasi ya kutazama kwamba ilikosea wapi, inakwenda kufanya nini katika mechi ya marejeano. Mimi kwangu siwezi nikasema Yanga inakwenda kushinda. No, ni mechi ambayo ni nzuri, lakini Yanga kazini kwao kuna kazi ya kuweza kuboresha makosa ambayo waliyafanya kule na wachezaji kuja kureact sana kwenye hii game kwa discipline kubwa, lakini vinginevyo akileta utani ya Songo na Simba enda katokea. Lakini kikubwa ni kuwa na mpango mkakati bora, kucheza kwa discipline, kwa sababu wale jamaa watakuja cha kwanza na goli moja la nyumbani, watakuja kushinikiza kupata goli la away. Kwa kama ni hivyo, maana inabidi uwe na discipline ya kuweza kucheza, lakini pia uwe na discipline ya kuweza kutumia nafasi, lakini pia ucheze kwa maarifa makubwa sana.
Yes.
Watu waliona malengo ambayo ameweka engineer kama madogo vile kucheza makundi. Sasa hivi wanaona maana, wanaona tafsiri yake mashabiki. Unaweza kusema hivyo?
Mimi ninachoweza kukisema ni kwamba timu zote za Tanzania kwa asilimia kubwa kufika fainali inakuwaga ni fluke. Kwa haya mengine yanayozungumza mengine ni sanaa tu. Wanapata vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba taasisi ni kama familia yako. Leo unaanza peke yako kwenye familia, utaoa. Utakwenda kula robo ile ya mchele. Maana yake utaongeza. Si ndio? Mahitaji yanaongezeka kulingana na mpango mkakati wenu, the way unavyozidi kukua. Ulikuwa uko peke yako, unaenda kula loji, unaenda kula bar, unaenda kula nini? Lakini uko na familia, itakulazimu upike chakula, budget inafanyaje? Inaongezeka. Kwa hiyo hata Young Africans hata kama itaingia tu ya makundi, maana yake pale kuna budget ambayo itakwenda kuongezeka. Msimu uliopita ambao Young Africans wanakwenda kwenye Confederation kufika hadi finali, malengo yalikuwa ni hatua ya makundi. Si ndio? Walipofika hatua ya makundi, budget ikaongezeka, tukaanza kuona wakapata mdhamini haya ambaye amekuja kuweka bilioni 3 kwenye hatua ya makundi tu. Maana yake budget kwa inaongezeka. Yes.
Tunatoa shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni JNR Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel. Bwana, weekend ilikuwa nzuri sana, nilikwambia hapo awali, nikakwambia weekend hii bwana, michezo ya Confederation Cup kule CAF na CAF Champions League niliweza kuishuhudia nikiwa nimetulia zangu pale Brand Hotel na nikiwa nafurahi sana, na ilikuwa ni weekend nzuri kwa sababu pia kulikuwa na pool party. Kwa hiyo wakati nafuatilia michezo hii, lakini pia kulikuwa na pool party ambayo inaandaliwa kila weekend. Kwa hiyo hujachelewa, unaweza kufika pale Brand Hotel weekend inayofuata au hata leo kwa ajili ya kuweza kuenjoy kama hivyo pool party weekend. Lakini pia wana bar nzuri kabisa ya kisasa, wale ambao wanapendelea soft drink, hard drink zote zikiwa zinapatikana pale. Lakini unapofika Dodoma, sehemu ambayo unaweza kupata accommodation nzuri, huduma nzuri sana ya malazi, basi ni pale Brand Hotel. Pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano mbali mbali. Tembelea Instagram page yao na share na wewe kwa ajili ya kuweza kujionea uzuri wao kupitia @brandi_hotel. Brand Hotel, ukifika Dodoma basi wachague wao kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora ya hoteli. Lakini pia JNR Mtita Unisex Saloon wanahakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kabisa kwangu mimi na kwako wewe, na ndio maana wanakukaribisha uweze kufika katika saluni zao kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Utachagua wewe leo hii unafika tawi lipi, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, au iwe Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, pia kuna chimbo jingine. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kigamboni pale Kigamboni Kibada, pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au pia unaweza kufika Kigamboni Mikwambe Maliasili, ambapo pia pana saluni ya kike pale, ambapo utapata huduma nyingi sana kama kusuka mitindo yote ya nywele kwa wadada, lakini wanatengeneza kucha. Mbali na hapo pia wanafanya stima, wanashonea weaving, wanafanya bonding. Mbali na hapo pia unaweza kupata huduma ya makeup ile tunasema, wale ambao wana sherehe mbalimbali, wana harusi, lakini pia jumuiya yani ile mikusanyiko ya watu wengi, unaweza kuweka oda kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma popote pale ulipo. Wanatoa huduma zile ambazo kama delivery, yani kwenye mashule, kila kitu. Lakini pia kuna saluni nyingine mpya kabisa ambayo inapatikana pale mitaa ya Tuangoma kwa Sako. Ukifika pale branch mpya kabisa utapata huduma ambazo kama unazozipata sehemu nyingine ambazo nimezitaja hapo awali. Tembelea Instagram.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.